Wa serikali ya awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin William Mkapa amefariki dunia akiwa na miaka 81. Rais John Pombe Magufuli ametangaza usiku wa kuamkia leo kupitia runinga ya taifa taarifa za kufariki dunia kwa kiongozi huyo aliyeingia madarakani mnamo mwaka 1995 katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Kifo chake kimetokea wakati ambapo Tanzania inajiandaa kuelekea katika uchaguzi mkuu mnamo mwezi Oktoba mwaka huu. Haijawekwa wazi Mzee Mkapa alikuwa akisumbuliwa na maradhi gani. Taarifa zaidi na Athmani Mtulia.
Taarifa ya kufariki kwa Rais mstaafu Mkapa imetolewa na Rais John Magufuli usiku wa saa 6 na kusema kwamba kifo chake kimetokea katika hospitali moja jijini Dar es Salaam.
Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki.
Ni pigo kwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ikiwa ni miaka 21 toka kufariki kwa rais mstaafu wa kwanza wa nchi hiyo, Mwalimu Julius Nyerere, leo hii taifa hilo na Afrika inaamka na maombolezo ya rais mstaafu na mpatanishi wa migogoro ya nchi mbalimbali, Benjamin Mkapa. Mkapa aliingia madarakani mwaka 95 baada ya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi na kushinda kwa asilimia 61 ya kura. Baada ya kushika hatamu ya uongozi, akatekeleza mageuzi ya sera za kiuchumi kwa kubana matumizi, kunyanyua sekta binafsi, kuvutia wawekezaji wa nje na ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Matokeo yake yakawa ni kuungwa mkono na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF na kujenga msingi madhubuti wa ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa miaka iliyofuata hata baada ya kutoka madarakani. Sera yake ya uwekezaji hata hivyo ilikosolewa kwa kiasi kikubwa, na hata yeye mwenyewe alikiri katika uhai wake kuwa japo nia ilikuwa ni njema na mafanikio kupatikana, lakini sera hiyo ilikuwa na mapungufu pia. Katika kitabu kinachozungumzia maisha yake, Mzee Mkapa ameeleza tukio la Januari mwaka 2001 la kuuawa kwa waandamanaji 22 na polisi kisiwani Pemba ambao walikuwa wakipinga matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2000 lilimtikisa vilivyo. Safari ya maisha ya Mzee Mkapa ilianzia Ndanda mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania, Novemba mwaka 1938. Alisoma katika shule za wamishonari wakati huo ikiwa ni koloni la Tanganyika na hatimaye kuhitimu shahada ya kwanza ya Kiingereza Chuo Kikuu cha Makerere mwaka 1962 nchini Uganda. Pia alisomea masuala ya diplomasia katika Chuo Kikuu cha Columbia nchini Marekani. Amefanya kazi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, akianza ajira kama afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na baadaye kuwa mwandishi wa habari wa magazeti ya chama na serikali, pamoja na kuwa mwandishi wa rais wa kwanza wa Tanzania hayati Julius Nyerere. Mkapa pia alihudumu katika nafasi ya balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Canada na Marekani. Pia alikuwa waziri wa mambo ya nje katika vipindi viwili tofauti katika utawala wa Nyerere na baadaye rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Moja ya sifa zake kuu ni kuwa mzungumzaji na mwandishi mahiri wa hotuba. Hii ni moja ya hotuba zake baada ya kustaafu, akisisitiza kuzungumziwa zaidi kwa sera badala ya watu na umuhimu wa vijana kuwa viongozi imara.
Nyufa hizi zinatokana kwa sababu tunapenda kuzungumza watu badala ya sera. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Wapi sera hasa, whether ni ya elimu au ya uchumi au ya afya au ya nini, wapi hasa inazungumzwa? Mnasema new generation ndio wanaoweza kuzungumza hao, tuwapishe. Fuatilia michango ya wabunge wale ambao ni vijana, ametoka hawajafanya kazi hata miaka 3, ni wabunge. Sikiliza hotuba zao, analysis gani wanapeleka bungeni, alternative gani wanapeleka.